Nilizaliwa katika maisha magumu sana na mama yangu tu, baba alitutoka zamani. Lakini hata katika umasikini wetu tulicheka. Upendo wa mama ulitosha zaidi ya chochote. Tulikuwa na ndoto ndogo lakini za thamani, tukiishi kwa matumaini hata bila mali. Lakini mama akawa mgonjwa sana. Niliomba msaada kila kona, kila njia, hakuna aliyeitikia kilio changu. Kila mlango ulifungwa, kila tumaini likatoweka. Nilienda mbali, nikatafuta msaada. Nilijua lazima nimwokoe mama. Nikajikuta mikononi mwa Freemason. Waliniambia sadaka yako ni mama. Mama yangu ilitolewa kwa sadaka, na moyo wangu ulivunjika kabisa. Nilihisi kutengwa katika giza la hofu. Nilijaribu kukataa, lakini nilikosa nguvu. Upendo wangu kwa mama ulikuwa mkubwa, lakini walitaka uhai wake kuwa sadaka kuu. Nikaingia kwenye majaribu na roho yangu ililia, nimwokoe mama au nimwache afe kwa amani. Nilishindwa kuamua, moyo wangu ulikatika. Kilio cha mama kilikuwa mizani ya maisha yangu. Nilijua njia pekee ya kuokoa ni kumuacha, lakini je, ningeweza? Nilienda mbali, nikatafuta msaada. Nilijua lazima nimwokoe mama. Nikajikuta mikononi mwa Freemason. Waliniambia sadaka yako ni mama. Mama yangu ilitolewa kwa sadaka, na moyo wangu ulivunjika kabisa. Usiku ule nilianguka chini nikilia. Roho ya mama iliniambia usijitoe kwa giza. Afadhali niende na amani kuliko upoteze roho yako kwa tamaa. Nisikufie kwa dhambi, mtoto wangu, upendo wetu ni sadaka ya kweli. Nilienda mbali, nikatafuta msaada. Nilijua lazima nimwokoe mama. Nikajikuta mikononi mwa Freemason. Waliniambia sadaka yako ni mama. Mama yangu ilitolewa kwa sadaka, na moyo wangu ulivunjika kabisa. Niliamua kumuacha mama apumzike kwa amani. Sikuweza kumtoa kwa roho yangu ya.